Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, na kuomba uchukue ujumbe huu wangu ni ukitoka kwenye dhati za roho yangu. Waweza ukawa ni mlevi wa kutumia uraibu wa aina yote unaojulikana katika ulimwengu, na kuna ambaye hatumii uraibu unaojulikana katika ulimwengu. Lakini nataka uchukue hili, wewe unaotumia uraibu ni mja wa Mungu, na asiyetumia uraibu pia ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nyote ni waja wa Mungu. Huyu asiyetumia akimgongea Mungu, Mungu akimpokea, na wewe unaotumia ukimgongea Mungu, Mungu atakusikiliza. Sisi huona kwa kuwa hatutumii uraibu, basi ndio watu wema, wanaotumia uraibu watu waovu tukawatenga. Tilka qismatun dhiza, hiko kigawanyo kiovu cha batili. Kwa hivyo sisi mashehe, maduati, walimu, maimamu, viongozi hawa tuwavuteni waje kwenye mwelekeo, kwa sababu Mungu wetu tusiotumia hivi ndiyo Mungu wa hawa wanaotumia hivi, na wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali warudi kwake na uko tayari kuwapokea. Weka ahadi, nikiwa imani na kutakia kila la kheri. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi mema. Chia nia ya kubadili msimamo, utukue mwelekeo wa kuelekea Mola wako. Mola wako akutaka wewe urudi kwako, na sisi tuna tamaa iko siku utarudi wewe uwe mwema kushinda walowema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sote. Utafakari ujumbe kama huu, iko siku utakuja kukumbuka insha Allahu Ta'ala. Wa jazakumullahu khairan.